Faraja Ngoo na Enoki Wikunge ni wanafunzi katika shule ya msingi Nyombo. Wao wanaeleza namna ambavyo changamoto hizo zimekuwa zikirudisha nyuma jitihada zao.
Hapa shuleni tunakosa walimu wa masomo ya sayansi, hisabati na uraia. Serikali tuongezee vitabu vya stadi za kazi, uraia, haiba na michezo na historia. Nasoma kwa kubadilishana walimu. Kutokana na upungufu wa vitabu tunasoma kwa makundi.
Walimu wana vipindi vingi, kwa hiyo wanakosa muda wa kutufundisha na kutuelewesha zaidi.
Aidha, kituo hiki kimezungumza na baadhi ya wazazi katika kijiji hicho kuona wao wanazungumziaje uwepo wa changamoto hizi.
Kwa hiyo kituongezea watumishi kama walimu na wataalamu mbalimbali, elimu yetu itasonga mbele.
Ndio, kufanya vibaya kwa wanafunzi pamoja na changamoto nyingine, lakini ukosefu wa walimu pia unachangia. Waliangalie kwa macho ya usuda swala la uhaba wa walimu ili tuweze kupata matokeo chanya ambayo tunatarajia sisi kama wazazi. Changamoto ambazo zipo kwenye miundombinu nazo pia, pamoja na sisi wazazi tunajitahidi, tunaomba pia serikali tuunge mkono.
Akizungumza na wananchi kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Njombe Ruti Msafiri, diwani wa kata ya Mtwango Oscar Kihombo ameomba wazazi kuendelea kujitolea katika uboreshaji wa miundombinu mbalimbali katika shule zao.
Moja, upungufu wa miundombinu ya shule hususan vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, vyoo, samani za ofisi. Halmashauri ya wilaya bado ina upungufu wa walimu. Tatizo hili limeanza kuwa kubwa kwa sasa hususan idara ya elimu msingi kutokana na ongezeko la wanafunzi, walimu kustaafu na kutokuwa na ajira mpya za walimu. Kwa upande wa shule za msingi, halmashauri ya wilaya ina walimu 423 kati ya 619 wanaohitajika kwa mwaka 2018, sawa na upungufu wa walimu 192.
Hapo inahitaji sisi wazazi tushikamane na wadau wa elimu mbalimbali.
Maadhimisho ya wiki ya elimu katika wilaya ya Njombe yamefanyika katika kijiji cha Nyombo ambapo wanafunzi kutoka shule mbalimbali wameonyesha stadi mbalimbali ikiwemo ufundi na uchongaji. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Kazi za wanafunzi wetu hizi. Hongereni sana. Kingine.